Mwezi wa 7 2023 kwa kutumia kiasi cha fedha Tanzania shilingi milioni 57,333,500, na fedha iliyobaki ni kwa ajili ya matazamio ya fundi. Mafanikio: kukamilisha vyumba viwili vya madarasa, utengenezaji wa meza 30 za wanafunzi, viti 30 wanafunzi, meza 2 na viti 2 vya walimu, shubaka 2, mikeka 10, magodoro 4, bembea 4, kujenga matundu 6 ya choo na kuweka miundombinu maji ikiwemo matenki 4.
Unafikiri 30 hao kesho watakaa, kesho hao watakaa?
Kuna utaratibu wa kutengeneza madawati kama tunavyofanya kwa shule za msingi. Kwa hiyo na hawa nao tutawatengenezea.
Lakini sina kucheza ni kukaa ni hitaji
Kukaa ni hitaji na ndio maana tunawawekea. Kuna wengine wanakaa kwenye viti, kuna wengine wanakaa chini, kuna mwingine akishikwa na usingizi tunamweka kulala kule.
kwenye magodoro.
Actually ni watoto wa umri gani wako hapa?
Miaka 6 na 5.
Sasa miaka 6 anasinzia.
Sana. Miaka 5.
Na wale shule zingine mnafanyaje?
Wale hawasinzii.
Maana kuna magodoro.
Miaka 5 analala kabisa. Baada ya kunywa uji analala.
Usingizi. Ila maintain usafi, udekue kabisa.
4.
Na mbona vimepasuka hata kabla hujaanza kazi? Havijaanza kutumika. Vipi ubora wake? Imeachana, yes. Kuunga fundi mzuri akiunga haipasi kuachia. Sasa yeye alipaka tu kama ugali tu, anafikiri nanasi. Kwanza napiga msumari huku na huku, wanakaza na clamp, na kitu kinaitwa G-clamp. Unakaza baadaye kana kauka, unapiga msasa vizuri. Itakuja kuja chui chui, unapiga kelele. Sasa muda sahihi ni huu. Unaweza ukanunua robot, aidha ile misumari ikakazwa kwenda ndani. So nielewa ninachokizungumzia engineer. Manunuzi, umenielewa? Ama kaitaiti hii hata ikibaki kama inacheza. Wakati atafunga mlango kama ni huku, utazidi kuichezesha zaidi. Sasa ukiangalia itazidi mwishowe itadondoka, inaonekana kazi mbaya na kumbe ni usimamizi mbaya. Kwa hivyo hili mliconsider.
Yule fundi aliweka hizi, kamwambia kazi.
Simesema ni 100%.
Ndio.
Eti kwenu ni 100%. Tunawashukuru kwa hatua hiyo ambayo mmefikia. Lakini pia niwashukuru wajumbe kwa namna ambavyo mmepitia, mmevikagua. Sasa niwape maoni kwa ufupi, kwa sababu tuna miradi mingine tunaenda kuitembelea na kuikagua. Niwape wajumbe sasa kitu ambacho sisi na noti hapa pamoja na engineer na maelekezo kwa hawa wajumbe. Karibu Mheshimiwa Musongo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona kuna mapungufu kwenye vitasa. Nadhani kwenye miradi ya serikali huwa tunashauri na huwa mwongozo ni vitasa vya union. Sasa hivi vitasa vilivyowekwa havitamaliza muda mrefu bila kuharibika. Tunavijua ni vizuri sana, lakini nadhani mwongozo huwa ni vitasa vya union. Kwa hiyo hayo ni mapungufu ambayo mnatakiwa myafanyie marekebisho, hivi vitasa havifai.
Lakini sasa tunaziona kwenye shule zetu za serikali, watoto wetu ambao ndo mabosi wadogo kabisa wanatengenezewa vyumba vizuri vya kujifunzia. Kwa kweli kwa hilo tumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan, Dokta mama yetu, kwa kutujali na sisi watu wa Serengeti na hasa hii kata ya Rung'abure na hii shule ya Rung'abure. Lakini pia ni washukuru wasimamizi wote ambao mmesimamia na mnatuambia baadhi ya vifaa vimebaki ambavyo mnaweza mkabadilisha kuwa thamani. Kwa hivyo kwa kutumia vifaa hivyo kuna mapungufu tumeyaona, hasa yale mabomba tumeelekeza kwamba yavutwe nyuma, yatoe hewa chafu yasiingie moja kwa moja kwenye mabati. Kwa hivyo mabadiliko hayo, marekebisho hayo yafanyike. Lakini pia tumeona vyumba hivyo sakafu ambayo haijakamilishwa vizuri, marekebisho hayo yafanyike. Na ufa ambao umepatikana kwenye nyumba, tunasema kwa kuwa kuna detention mane pale kwa ajili ya kusubiria, kwa hivyo pia zifanyike marekebisho hayo na vitasa, na kadri wajumbe wengine walivyoshauri, marekebisho hayo yafanyike kwa haraka, na kwa kuwa umeanza kutumia vyumba basi ili wanapopita viongozi wengine kukagua mradi mkubwa kama huu wasione kama mnatumia kitu ambacho sio sahihi sana. Lakini pia tumeona viti vimetengenezwa kwa mapungufu ya rekebisho. Sasa baada ya kusema hayo na mengine mengi, lakini tuwashukuru wale ambao mmesimamia mradi huu. Actually Value for money inaonekana, fedha imetumika vizuri, endeleeni kupiga kazi vizuri. Mheshimiwa Diwani, tunakushukuru sana kwa kazi ambayo umeisimamia kama mwenyekiti wa maendeleo, lakini na uongozi mkuu wote kwenye kata hii na taasisi kwa ujumla, tunawapongeza sana.